Mashabiki ni popote. Mambo vipi?
Poa ise, vipi?
Poa, unaitwa nani?
Anaitwa Emmanuel lakini kwa maarufu anajulikana kama Masai_icon26. Shabiki namba 1 Fountain Gate Mwanza. Yeah, of course napenda sana Fountain Gate tena nafurahi sana.
Tunaondoka na pointi moja. Hebu tuambie ile feelings ambayo upo nayo sasa hivi.
Pointi moja ilikuwa sio malengo yetu, malengo yetu ilikuwa ni pointi 3 kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi ilivyo, lakini pia kutokana na kile ambacho wote tumeshuhudia mpira uliokuwepo, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Pointi moja pia ni muhimu kwa sababu tupo ugenini na pia mazingira tumetoka kucheza mpira juu game juzi, game zimefuatana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, pointi moja ni ya muhimu sana katika msimamo, ndasogea juu, ndasogea. Ya, namshukuru Mungu, pointi moja muhimu sana.
Asante sana. Mambo vipi?
Poa, naitwa Su aka Bebe Mijicho.
Unaitwa nani? Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa CCM Kirumba. Hebu niambie the feeling ambayo upo nayo sasa hivi.
Kusema kweli najisikia vizuri afu najisikia vibaya kwa sababu pointi moja sio malengo yetu. Malengo yetu yalikuwa pointi 3, lakini tunashukuru Mungu kwa pointi moja hiyo, tunajipanga kwa mechi ijayo.
Ni mchezaji gani ambaye amekukosha leo katika mechi ya leo?
Wote.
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 Okay, pengine unawaambia nini mashabiki waliopo Babati wanakuangalia this time, wanasema like, kumbe kule pia tuna mashabiki. Hebu waambie neno moja.
Wasikate tamaa. Next match tutafanya vizuri na wajitokoze kwa wingi.
As Manyara tupo proud na Fountain Gate, right?
Yes.
Asante sana.
Asante.